For the public consumption. G-Man is here.
Kwenye siku mbili tatu hizi, hip hop kwa Afrika Mashariki inazingatiwa pakubwa sana, na hii ni kutokana tu na kile ambacho rapper Khaligraph Jones kutokea 254 nchini Kenya amekifanya kuli challenge soko la muziki wa hip hop kwa hapa nchini Tanzania, na hii kuweza kutoa room kwa rappers and MCs wa Tanzania kuonesha uwezo wao, kila mmoja kufanya la kwake, kudhihirisha kuwa ni mkali, lakini kumponda Khaligraph Jones kama vile ambavyo alihitaji tangu mwanzo aliposema kuwa anatoa masaa kadhaa kuona kuwa rappers wa Bongo wanafanya chochote kudhihirisha kuwa ni wakubwa ama wana uwezo kumzidi yeye, na kama asipofanya hivyo basi itamwaminisha kuwa ni rapper ambaye ana take over hata kwa hapa Tanzania. Kwa Tanzania, MCs na rappers ambao tayari wamekwisha kuachia kazi za kimuziki ambazo wamemlenga ama wamemdiss Khaligraph Jones moja kwa moja, na zizungumzia diss track zenye mashiko. Rapper Orbit Makaveli ameachia kazi inaitwa Kako Raps. Motra the Future ameachia single inaitwa Arap Moi Jr. Rosa Ree ameachia tayari single inaitwa Mama Omolo, tumekwisha kuizungumzia hapa mara kadhaa. Chindoman tayari alikwisha kuachia single inaitwa Hawezi Battle. Fresh Like R amekwisha kuachia single itwayo Brian Oak Omolo. Kwa nchini Kenya pia Khaligraph Jones amepata tag ya baadhi ya rappers ambao wamemuunga mkono kwa tag rappers wa Bongo. Na rappers ambao wamefanya hivyo kuna rapper anaitwa Bread, lakini pia Bueno ambao wao pia wameachia kazi zao ambazo wamewachana wasanii wa Tanzania, hasa rappers and MCs. Sasa hii leo dakika kadhaa zilizopita Khaligraph Jones hatimaye ameacha diss track yake ambayo ana challenge rappers wa Tanzania, na ni kazi ambayo ina dakika 5 kama ambavyo tangu mwanzo alikuwa amekwisha kusema alipokuwa live siku ya juzi na kuitiza, yani kuipreview kazi hii, lakini kudai kuwa akimaliza kushoot music video basi ataiachia official, na ndicho ambacho ameweza kukifanya. Ni video ambayo location yake ni moja, lakini amezingatia zaidi kuweza kuufikisha ujumbe kwa wasanii wa Tanzania. Na huwa kuna aina mbalimbali za diss track. Kuna diss track ambazo wasanii wanarushiana jabs, yani tumekwisha kuzoea msanii kwa msanii, maybe MC ama rapper kwa rapper, wanatumia maneno makali sana, matusi, kujitapa ama kutengeneza uongo fulani, lakini alichokizungumza ama alicho speak Khaligraph Jones ni facts kuhusiana na muziki wa Tanzania. So nimeichambua kazi yote, lines ambazo amespeak mwanzo mpaka mwisho, kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 5, na kutafsiri ama na kuelekeza na kuelezea kile ambacho amemaanisha mwanzo mpaka mwisho. Kitu kikubwa ambacho nimeweza kukipenda kwa Khaligraph Jones ama Papa Jones ni kuwa, cha kwanza, amedhihirisha wazi kuwa anaijua rap ya Bongo tangu muda, anaipenda Bongo. Sio hivyo tu, amelelewa na muziki wa hip hop wa Tanzania moja kwa moja. Title ya hii diss track inaitwa Bongo Flava, sio Bongo Flavor, lichokuwa kwenye video ambaye pia akiwa amevalia hood iliyoandikwa Bongo Flava, lakini yeye kwa kuwa anai challenge basi ameita Bongo Flava, na producer ni official producer wake anaitwa Vince, na ni one take as usual. Kama unavyofahamu, this track huwa haina chorus, so dakika 5 zote jamaa amespeak bars na zenye mashiko. Kitu ambacho unapaswa kukifahamu tu, ukisikia hiyo kazi, beat ni nzito kidogo, yani ya kuvuta, alafu kuna vionjo ambavyo vinasikika vile vya ole ole. Hiyo ni sampling ya aina ya ushangiliaji ambayo ni ya Kispanish ambayo ilianza kutumika tangu mwaka 1950, na pia sound hiyo imekuwa ikitumika kwenye kazi mbalimbali za kimuziki kwa Marekani, hasa za rap, lakini pia nyimbo za kimichezo imekuwa ikitumika. So Khaligraph Jones pia ameamua kuhusu na kuifanya beat kwa tam, lakini kutengeneza tension kwa zile lines ambazo ameweza kuspeak kuendana ama kutengeneza ladha masikioni mwa mashabiki. So tukianza na lyrics, mwanzo kabisa Khaligraph Jones anasikika akisema, nimewafanya mbogi Tanzania wa panic wakiona OG amejaa mzogo, big rappers mbona mna plans dogo, yani kuwa amewafanya kwa sasa Watanzania, wasanii na hata mashabiki wawe wa panic kwa kile ambacho alikisema tangu mwanzo baada ya kufanywa interview na SPM Buzz kusema kuwa wasanii wa Bongo hawajui kuvaa vizuri, hawana good look, lakini pia Wakenya wako juu kimuziki kuwashinda wasanii wa Tanzania ambao wao ni Waswahili zaidi, na nini ambacho kilipelekea sasa mpaka attacking kuwa kubwa na yeye kuja na hii challenge ya kuwataka ma rappers wa Bongo waweze kudhihirisha kuwa wao ni wanoma kumzidi yeye. So hapa ndicho ambacho amemaanisha, lakini amegusia pia Tanzania ina rappers ambao ni wakubwa sana, lakini mipango yao ni midogo. Ameendelea hivi, na sitafuti kiki bro, Omolo ni brand global. Yani kuwa sio hiki ambacho aliamua kukifanya ama tayari amekwisha kukifanya. Alitaka kuzungumziwa kwa Afrika Mashariki.
Kama stand maybe kujiendeleza kimuziki ama kwa relevant, hapana. Yeye tayari jina lake ni kubwa kidunia upande wa muziki. Anasema hivi, somebody had to tell the wana ban photo. Yani kama inabidi watu taarifiwe kuwa wanazingua pakubwa sana. Kusema kweli, bongo rap imeendelea, mnalegea na ndio maana na wadea. Yani hapa amekiri wazi kuwa muziki wa Tanzania umemlea kwenye maisha yake yote before hajaingia kwenye game, ama amekuwa inspired, na hata kama alipokuwa kwenye game moja kwa moja kama rapper, amekuwa akiwafuatilia wasanii mbalimbali ama muziki kiujumla wa Tanzania, na hili pia amekukiri kwenye interviews kadhaa ambazo amekuwa akizifanya ama alikuwa akizifanya tangu mwanzo. Lakini pia kuna baadhi ya collab za rappers ambao hawajataka tu kuweka wazi, alikuwa akiwatafuta mwenyewe na kudai kwamba mimi ninakukubali sana, naomba tufanye feature. Na sijakosea, there are some people needs a prayer. Bongo hip hop never been the same toka mpoteze nguo. Yani anasema kwamba kuna baadhi ya wasanii inabidi wawekwe kwenye maombi, lakini muziki wa hip hop kwa nchini Tanzania hawajawa vile kama ambavyo ulikuwa tangu mwanzo, tangu afariki the late Albert Mangwair. Sijajua ni nini ambacho amekigusia zaidi, kwa sababu kama ambavyo unafahamu muziki wa rap ama aina yote ya muziki unabadilika kulingana na mazingira, wasanii wapya wanapokuwa na emerge na fursa ambazo wanazitumia kulingana na teknolojia, mabadiliko ya sound na kadhalika. So yeye hapa amedai kuwa rap ya bongo haijua vile ambavyo ilikuwa tangu the late Albert Mangwair afariki. So maybe anaona kwa kipindi kile Albert Mangwair ni kama alikuwa na alibeba game la muziki wa Tanzania upande wa hip hop ama la. Anaendelea kwa ku speed bars kwa kusema hivi, and heavyweights hamtoi ngoma ka kitambo, yani kuwa wasanii wenye majina makubwa upande wa hip hop hawaachii hits ama kazi za kimuziki ambazo penetration yake ni kubwa kama ambavyo zamani walikuwa wakifanya hivyo. And now you know, some wanasema Roma alinihumble na sitaki bishana cause brother alinifungulia mlango then he disappears. Siku hizi hatujui zake mpango. Hapa ambacho amekigusia, utakumbuka mwaka 2018 Rostam walifunga safari kutokea Tanzania kwenda Kenya kufanya kazi ya pamoja, ushirikiano wa Khaligraph Jones na Rostam, yani Roma pamoja na Stamina kwenye single inaitwa Now You Know, moja ya kombo ambayo ilikuwa ni kubwa sana, lakini baadhi ya watu walisema kuwa Roma Mkatoliki kwenye kazi mistari yake ni peti na ni kama aliruhusu Khaligraph Jones aweze kumiliki kazi hiyo pakubwa ukilinganisha na uwezo wa ushairi wa Roma. So hapa nasema kwamba wanasema Roma alinihumble na sitaki kubishana, means anajiona kuwa yeye ni mkali sana upande wa uandishi kimistari na hajataka hayo maswala ya kubishana, lakini ufahamu tu hiki ni kitu ambacho kilitokea miaka 5 iliyopita, lakini pia ni kama ameamua kusema kwamba unaona hata kwa sasa hayupo, ni kama hayupo kwenye game na tayari haishi hata kwenye mazingira ya Afrika Mashariki, yani amekwisha kupotea si tu kimuziki, lakini pia kwa Afrika Mashariki hayupo. Kama unavyofahamu, Roma Mkatoliki ni muda mrefu ameweka makazi yake nchini Marekani. Line zingine, Khaligraph Jones anasema hivi, Young Killer ameingiza miss ever since afunge ndoa. Kuna time niliamini bongo hip hop angeiokoa. Sina ubaya brother, sikatai unafanya poa, but mie sishabiki hizo ngoma mpya unatoa. Yani hapa amemgusia rapper Young Killer ambaye kwenye msanii yoyote wa rap ambaye huwa anajichanganya kumtaja hata kidogo tu kwenye kazi yoyote ambayo anakuwa mwadisi wasanii mbalimbali ama amezungumzia vitu mbalimbali, basi wanatumia dakika kadhaa tu kumchana moja kwa moja. Lakini hapa sasa Khaligraph Jones amesema kwamba tangu rapper huyu ajiingize kwenye masuala ya mahusiano ya kimapenzi, unafahamu kwa sasa Young Killer na hook up na mzungu, so Khaligraph ni kama anadai kwamba mahusiano ya kimapenzi yamemshusha kimuziki Young Killer, and that's why anasema kuwa tangu mwanzo nilikuwa nakukubali na niliamini ya kuwa wewe ndio ungelibeba soko la muziki wa hip hop kwa Tanzania, lakini imekuwa tofauti na naamini kuwa unafanya vizuri, lakini mimi si shabiki wa hizi ngoma mpya ambazo unazitoa kwa sasa. Khaligraph Jones pamoja na Young Killer 244 to 245, hawa jamaa wamekwisha kupata nafasi ya kushirikiana kimuziki. Young Killer akimpa feature Khaligraph Jones kwenye single itwayo Shots. Na siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Young Killer alishare picha ikimuonesha yani kwamba location yupo Jomo Kenyatta, na watu wakadhani ya kwamba huenda hii ni reaction juu ya kile kionjo cha mara kwanza ambacho alikiacha Khaligraph Jones na kusikika humo ndani amechana Young Killer kama official song ambavyo inasema. So watu wanategemea kuwa huenda kuna jibu ambalo atakuja kulifanya rapper huyo, so tusubiri. Lakini Hiyo ni moja ya line ambayo amemgusia Young Killer. Tukiendelea, Khaligraph Jones anasema hivi, taking over TZ not easier. Wakazi anafaa apewe kazi Wasafi Media. Brother ni blogger, kubonga tu kwa mitandao, Marekani wakutaki na Tanzania wamekudharau. Yani kuwa hapa anamchana Wakazi kuwa ni ngumu sana kuweza kulitawala soko la muziki kwa nchini Tanzania, ni kufanya vizuri ama kuzungumziwa kwa hits ambazo angezitoa na kuzingatiwa kama msanii wa muziki, lakini amekuwa akiweka nguvu kubwa sana kuzungumzia mastaa mbalimbali hasa wa muziki, na anaona ni bora maybe apewe nafasi ya utangazaji wa Wasafi Media, kwani anamuona ni kama sasa hivi amekuwa mchambuzi wa masuala ya wasanii, sio vile ambavyo jina limemtambulisha kama msanii wa rap kwa nchini Tanzania. Na hapo pia amesema kwamba Watanzania wenyewe hawamzingatii, lakini hata kwa nchini Marekani hawamtaki. Hip hop ya Tanzania ni kama kuset bubu kwaya, mmekimya wote, mnafaa mng'atwe na dudu baya, mnashinda Insta mkipiga picha na look mbaya, Dream na Run Nairobi, mnajua huku Ulaya. Yani hapa anasema kwamba muziki wa hip hop ni kama sasa upo kimya, kuna mtu yote ambaye anafanya makubwa, umekuwa kama ni kama bubu, yani haisikiki hata kidogo. Lakini amesema kwamba wasanii wenyewe wamebaki tu kwenye mitandao ya kijamii kupiga picha na mionekano mibaya, kama ambavyo tangu mwanzo walisema kuwa wasanii wa Bongo hawajui hata kuvalia. So hili pia ameamua kulitilia msisitizo toka kwenye interview, lakini pia kuingiza kwenye line kupitia hii single ya Bongo Flava. Na kuja kura, mnajua hapa ni Rose Kim, sijali mkikunja sura, you rappers are not mean. Yani kuwa hajali kile ambacho watu watakisema, yani kama watakasirika ama la, lakini muziki wa hip hop wa Tanzania hauna maana kwa sasa tena. Mnapiga rumors with low streams, sahi labda mlete Nula haraka ama Jocelyn, yani kuwa kike zimekuwa zikizingatiwa zaidi ama wasanii wamekuwa wakifanya kiki au kuzungumziwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, lakini kazi za kimuziki ambazo wamekuwa wakizitoa reaction imekuwa ni ndogo sana, hasa upande wa maduka ya kimuziki. And that's why anasema kwamba mnapiga rumors with low streams, sahihi, labda mlete Nura ama Jocelyn. Unaelewa, tangu mwanzo alikuwa anasema kwamba Jocelyn ni mwimbaji ambaye alikuwa na swag, na upande wa rap Nura enzi zake pia alikuwa ni rap ambaye alikuwa na swag na uwezo wa kuflow. So hawa ni watu ambao anahisi kuwa maybe warudi kwenye game la sasa kuweza kulichangamsha zaidi. Nimekuwa kwa simu na Nskana toka Ngwale akaniomba msamaha nisikujibu but na kuchallenge Rosa Ree, when my girl, lakini usidhani mimi nitakusare, talent unayo but ili usikike ndo umtafute Babu Tale, cause you hadn't a hit since utoke na Vikenzo. Kakupa verse bure kwa sababu wewe ni mrembo, but as far rap goes huwezi kuwa songwriter, unaweza kusaidiwa kuandikiwa na Choro Brighter. Unakumbuka hii ni moja kati ya verse ambayo ilisikika kwenye ile teaser ambayo alipokuwa live siku ya juzi, na kisha Rosa Ree siku iliyofuatia kaiachia official song ambayo ina dakika zaidi ya 2 na amemchana vibaya rapper huyo. So hii ni line ambayo pia tayari nilikuwa nimekusha kuambia kuwa rapper huyo amedai tangu Rosa Ree atoke chini ya The Industry record label ambayo ilimkuza kimuziki, yani watu wengi tulimfahamu pale, ambayo inasimamiwa na kundi la kimuziki la Navy Kenzo. Hajawa na hit yoyote, lakini pia uwezo wa uandishi kama soul artist hana, labda mpaka andikiwe. Na kuna majibizano ambayo tayari walikuwa wamekwisha kufanyiana kwenye mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Instagram upande wa Rosa Ree kipindi ambacho anaipromote single yake ya Mama Omolo District kwenda kwa Khaligraph Jones. Na tangu mwanzo nikwambia siku zote bana, upande wa rap mnaweza mkawa mna urafiki lakini mkaturn into hate. Wawili hao walikusha kukutana zamani kwenye single itwayo One Time Remix single ya Rosa Ree kipindi ambacho alikuwa The Industry, na nimewafanyia favor kuwapatia platform cause BNS Latest has been doing a war song. Root Rap Bro Jinako naye siku hizi anapiga pamba za Juma Jux. Khaligraph Jones kwenye hii line kama amemchana BNS ambaye ni kwa muda sasa hajaachia kazi za kimuziki ambazo ni za rap, amekuwa akifanya pure bongo flava pamoja na amapiano. So miongoni mwa watu ambao ameamua kwa challenge ni rapper huyu na kumtaka kuwa arudi booth na kufanya muziki wa rap ambao umemtambulisha tangu analianza game la kimuziki, na amesema kuwa rapper huyo kwa sasa amekuwa akifanya kazi za kimuziki ambazo ni mbaya, lakini pia kumgusia jina kwa kuwa ana uvaaji kama Juma Jux, yani kuwa ameregea, yani tofauti na ule gangster look ambayo alikuwa nayo tangu mwanzo. Na sio hivyo tu, hata upande wa muziki Jinako ni muda mrefu sana hajajihusisha na uachiaji wa kazi za kimuziki ambazo ni za rap ama piano, kuimba sana na kadhalika. So hawa ni watu ambao pia ameweza kujumuisha kwenye hii DS ya Bongo Flava. Safari ni mbio na hatari, si ndio? Omolo Akifika nduro kila mahali kilio, we jihadhari mwenzio usipate ajali, si ndio? Hata Mboge Mwanza wanajua habari ndio hiyo. Yani hapa ni kama anajisifia kwamba popote ambapo anakatiza Omolo ni shangwe la kutosha, na hiyo ni love, yani kwamba anapendwa na watu. So kama kuna mtu anamhate inabidi pia ajihadhari ili asije akapatwa na lolote baya, kwani hata kwa hapa nchini Tanzania Mwanza wanaifahamu habari yake. Unakumbuka kipindi ambacho Khaligraph Jones anazingatiwa kwenye soko la kimuziki kwa hapa nchini Tanzania kutokea nchini Kenya, aliwahi kuweka wazi kuwa rap ambaye alikuwa anatamani sana kufanya naye kazi ni Nikki Mbishi, na alieleza wazi kuwa ni rap ambaye anamfuatilia kutokana na uwezo wake uandishi, lakini pia kutengeneza kazi kimuziki ambazo zimemuinspire pakubwa sana, na ni watu wa mwanzo ambao walipata nafasi ya kushirikiana naye kimuziki. Lakini kwenye kazi amemchana, ambapo amesema Nikki my G, mbona Masabrinos DS, mwanzo nimekuwa shabiki wa your real gift, pay homage kila wakati, but kwa nini uko peace? I will call you after the song, but siko sure kama atapiki. Yani kuwa hapa ni kama kamchana kwamba kwa sasa huyu jamani kama afanye poa, tofauti na vile mwanzo ambavyo alimsifia na hata kumwagia maua yake kuhusiana hilo, uwezo wake wa uandishi na kazi nzuri ambazo alikuwa akizitoa, lakini kwa sasa ni kama ame slow down na kuwa baada ya kazi kuachia atampigia simu, lakini afahamu kama Nikki Mbishi atamjibu. Kumuhusu Nikki Mbishi akaendelea kwa kusema kuwa your skill level is unmatched, but punguza kiburi, you're a big star, jua kuzungumza vizuri na we Nay, kuja gym ni kufundishe kuunda misuli. Licha kuwa Khaligraph Jones ametumia muda mchache sana kuitayarisha kazi, lakini inaonyesha wazi kuwa amefanya research ya kutosha, hasa hapa ambapo ameeleza wazi kuwa Nikki Mbishi ana kiburi. Hiki ni kitu ambacho anatakiwa kukiondosha, lakini pia kuna matumizi mazuri ya lugha kwa watu, kutokuwa na kiburi cha ustaa. Lakini pia amemchana Nay wa Mitego kuwa aje gym amfundishe kutunisha misuli, yani kutengeneza umbo la miraba 7. Khaligraph Jones kwenye hii single Bongo Flava ameendelea kwa kuspeed buzz na kusema kuwa Bongo Hip Hop imeshakatika, tumeifunga kufuri. Lunya my brother, usikubali juu piano in a trend. Wewe Wizzy na Conboi ndo generation na defend, yani kuwa Young Lunya, Count Wizzy yani Count Boy na Conboi ndio generation ya rap ambayo anaiona kwa mbali, so ana defend na anamwomba Young Lunya kamwe asishawishike kutokana na trend ya muziki ya mapiano kuchukua nafasi nchini Tanzania, basi naye siku moja kufanya hivyo hapana. Abaki kwenye game la kimuziki wa hip hop. Kuna rapper anaitwa Max. I know you guys are not friends, but if you did a song together, gonna blend. Yani kuwa rapper Max Cortez yupo hapa nchini Tanzania na anafanya vizuri sana. Naamini akishirikiana na hii generation ya rap ya sasa kama ambao mahitaji hapo kina Conboi, Young Lunya na hata Country Wizzy, basi kuna kitu kikubwa ambacho kinaweza kutokea. Na ukumbuke hata kazi hii kabla hajatoka aliyosema wazi kuwa Max Cortez ni rapper mkali ambaye hazingatiwi hasa na media za Tanzania kumpa airtime. So hapa naweza kusema kama Max alikuwa anaitayarisha diss track kumuhusu Khaligraph Jones, basi ni kama amemchallenge kutokana kuwa amemzungumzia in a positive way kwenye kazi, yani ameonesha anamkubali Max na anaamini wakishirikiana wasanii kama kina Young Lunya, Conboi ama Country, basi wanaweza kutengeneza kitu. Your guys are comfortable, rappers are too happy. Mimi na hasira, sitaki urafiki na sitaki kupati. Khaligraph hapa sasa anakumbusha mashabiki wa muziki kutokea nchini Tanzania kuwa rappers wa Tanzania wapo too comfortable kwa sasa na wanaona ni sawa tu, na hiki ni kitu ambacho yeye kinamtia hasira na ndio maana kama kuchukua maamuzi haya ya kuwakumbusha. Amerudi upande wa Stamina na kusema kwamba Stamina, you are my G, but ambia watu kweli, wapi ulitoa idea ya Kaka Tuchati? Inaonyesha kuwa siku ya Kaka Tuchati Khaligraph Jones ilikuwa ni idea yake na Stamina aliitumia, kwani kwenye mwendelezo wa his line anasema kwamba ulinifanya mbaya bro, lakini sikuteta, but haukudhani inaweza kuwa issue later and it's not. Mimi nataka tu unipatie props hapo kwa credit, andika Omolo alitusapoti. Hapa anachokisema rapper ni kuwa hana noma kwa kile ambacho Stamina alikifanya, yani kuchukua idea ya Kaka Tuchati ambayo ilikuwa ni ya kwake, lakini alitamani kuona kwenye credit wakimpatia yeye kuwa amehusika kwa namna moja ama nyingine na wala sio tatizo. Akaendelea hapo hapo na kusema kwamba but haijalishi hata kama props party, hii kitu inaitwa rap, si ni talk, si haki. Industry imejaa na lots, si safi. I wish turudi siku Ngwea alidrop mikasi, yani kwamba anasema kwa sasa industry ya muziki kama sio nzuri ukilinganisha na kile ambacho rappers wa zamani walikuwa kikifanya na kumtolea mfano Albert Mangwair. Hii ni kwa mara ya pili amemtaja Ngwair kwenye kazi hii. Kisha kwenye line zingine anaendelea kwa kusema kwamba RIP to Langa, Godzilla the Boss and trust me one nice corner OG akicross mitaa street wanasema salute and the world desert me. Tanzania nauliza mlimpeleka wapi Gatsby? Hapa kwa mara nyingine pia amepay tribute kwa the late Langa pamoja na Godzilla, lakini amesema kuwa mashabiki mitaani wanakubali kile ambacho wanakifanya, lakini pia kuwakumbusha Tanzania rapper Gatsby amepotelea wapi. Sasa siku zote msanii ndio anaweza kuweka wazi ni kwa nini hajihusishi na muziki, lakini pia sometimes mashabiki wanaweza kwa sababu kama msanii alifanya vizuri akapewa support ndogo na kisha kama drop. So hapa anamkumbushia rapper Gatsby ambaye alikuja kwenye kipindi ambacho the bilingual artist kwa nchini Tanzania ama Afrika Mashariki walikuwa wazingatiwi zaidi, na alikuwa ni mtu ambaye ana swag kama the Godzilla, na tokea alisikia jina Gatsby, lakini baada ya muda mchache tu amepotelea. So amemkumbushia hapa, na ndio maana nakwambia huyu jamaa amelelewa na game la kimuziki la Tanzania ndo na analijua vizuri sana. Anaendelea hivi: mlimlenga Jo, hampendi kimombo kwa muziki, rap ya Kiingereza mtaki, jubongo si sahihi, wasanii mnapea hype ni wawongo na kike na pia vipi mkimnyima mtoto matiti. Yani hapa Khaligraph Jones anasema kuwa sawa, rap ya bongo hawapendi kutumia lugha ya Kiingereza kwa sababu kwa mazingira yetu si sahihi, lakini wasanii ambao wanapewa nafasi ama kuzingatiwa au kupewa airtime sio wale ambao wanastahili, yani zile talanta ama watu wenye vipaji hawazingatiwi zaidi, na ni kama mtoto kumnyima chakula ama maziwa. Mkileta beef ni vizuri mwonywe jinsi iliwe, hakuna country Africa mesishikiliwi au nchi sifiwi. Last time rap bongo was popping tulikuwa tunasikiliza Binti Kiziwi. Yani hapa anasema kwamba kama tuamua kuleta beef kuhusu hiki ambacho amekifanya yeye hana noma, lakini tu ameamua kutolea ufafanuzi ama kuyazungumzia mapungufu ya muziki wa rap bongo, na kuwa yeye hakuna nchi ambayo akifika wamtambui ama wamkubali, na kwa kipindi ambacho muziki wa rap ulikuwa ukichukua nafasi wa nchini Tanzania ndicho kipindi ambacho single kama ya Binti Kiziwi zilikuwa zinafanya vizuri. Mandonga mtu kazi anafanya kazi kwa zidi, naingiza maji na anika hiyo maji ni baridi, mkipanda ngazi mnafikiri ardhi ni hadithi, usichezee kipaji, hii kitu haitaki wasaliti. Yani hapa Khaligraph Jones ni kama anazungumzia baadhi ya rappers ambao walikuwa wakifanya game la muziki wa rap lakini wakaacha, na sio hivyo tu, anaona kuna watu ambao wamekuja na umaarufu mkubwa sana na kuzingatiwa kuliko wasanii wa rap, na ndio maana amesema kwamba Mandonga mtu kazi anafanya kazi kwa zidi, na nyie mnajiona kama mpo juu, mnasahau kwamba kuna chini, na ndio maana anasema mkipanda ngazi mnafikiri ardhi ni hadithi, usichezee kipaji, hii kitu haitaki usaliti. Na pia akamkumbushia lines za single ya Solo Thang Afande Sele pamoja na Professor J, single inaitwa Mtazamo, ambapo Solo Thang kwenye verse ya kwanza alisema hakuna S bila O, L bila L, na hapa kwenye line ya Khaligraph Jones anasema kwamba kuna L bila O, double L bila O, yani mwingine naweza Benka Omolo Shupavu amekuja kuwapa mchoro, wacha wakatambe wamelala wape godoro. Lines zingine ambazo ni kama maponda rappers wa Bongo amesema kwamba Diamond anafaa awasign mrudi juu tena, afu aweke nyote kwenye remix ya Zuena, at least awapatie kaside vile nyie hutema ndo mweze ku catch up vile si udu Kenya. Yani hapa anasema kwamba inabidi Diamond Platnumz awasign rappers wa Bongo na kisha washirikishe kwenye single ya Zuena remix ndio aweze kufanya vizuri ama na impact kulingana kiukubwa na wasanii wa nchini Kenya. Yani hapa anamaanisha kwamba game la muziki wa Bongo hasa upande wa hip hop limekufa kabisa. Ili kufufuliwa inabidi Diamond Platnumz aweze kushika mkono. Mwisho ameonyesha kuwa anamkubali rapper Fid Q, yani katika watu wote ambao wameweza kuachana imekuwa ni tofauti kwake, ambapo amemaliza kwa kusema kwamba na Fid Q that's my idol. Hapo nao siwezi blanda n on my top 5, it can take any number. Heri ningeumbwa nyoka ningeavua maganda, hip hop forever, mimi singekufa, hip hop ingeendelea kutamba. Amekumbusha zile lines za single ya Mwanza Mwanza ya rapper Fid ambayo ilitoka way back na kufanya vizuri, ambapo kuna lines anasema ni bora ningeumbwa nyoka ningeavua magamba milele nisingezeka, hip hop ingeendelea kutamba. So hizi ndizo lines ambazo zimeweza kupatikana kwenye single ya Bongo Flava ya Khaligraph Jones ambayo imetoka rasmi hii leo. Una kipi cha kusema? Shusha comment yako. Hapa ni SnS Management.
Attention!
Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.